Mashabiki wa Simba walifurahia sana kikosi chao kipya kwenye Simba Day chini ya kocha Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini, kutokana na kandanda safi la kushambulia kwa kasi ambalo walitandaza dhidi ya APR ya Rwanda, hasa katika kipindi cha pili, huku wachezaji Joshua Mutale, Deborah Fernandez Mavambo, Awesu Awesu na Edwin Balua wakiwa gumzo, wakati timu hiyo ikiibuka na ushindi wa mabao 2-0. Kwa maandalizi ambayo yamefanywa na watani wa jadi, kazi ipo leo katika uwanja wa Mkapa. Simba na Yanga zitakutana leo saa 1 kamili usiku. Wananchi waliona vile ambavyo kocha wao Miguel Gamondi anaweza kuwatumia wachezaji tofauti katika mipango yake ya kusaka matokeo, na ndiyo maana katika mchezo dhidi ya Red Arrows ya Zambia aligawa vikosi viwili vilivyotumika kwenye vipindi tofauti, wakati akiibuka na ushindi wa mabao 2-1. Hesabu zilizopo kwa sasa ni kwamba namna gani timu hizo zitakabiliana kwenye mchezo wa ngao ya jamii kulingana na maboresho ambavyo yamefanywa. Fadlu yeye anavimbia kuwa na wachezaji vijana wenye njaa ya mafanikio, huku Gamondi akifurahia upana wa kikosi chake, hivyo amekuwa na machaguo zaidi ambayo yamewafanya au yameonesha kitu katika michezo yao ya kirafiki ambayo imefanyika katika kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2024-2025, lakini pia ule mchezo wa ufunguzi wa siku ya Yanga Day ambao walicheza na Red Arrows kutoka Zambia. Katika michezo minne ambayo Simba imecheza kirafiki tangu ilipoweka kambi ya wiki 3 huko Ismailia, Misri, dhidi ya Al Adalah alishinda 2-1, Telecom FC 2-1 na El Kana FC 3-0, na mmoja wa Simba Day dhidi ya APR ni 2-0. Imefunga jumla ya mabao 9, mawili yamefungwa na Jean Charles Ahoua, huku Augustine Okejepha, Valentino Mashaka, Ladack Chasambi, Steven Mukwala, Joshua Mutale, Edwin Balua na Fernandes wakifunga moja kwa kila mmoja. Katika michezo hiyo, Fadlu alikuwa akifanya machaguo tofauti ili kupata kikosi chake cha maangamizi, jambo ambalo limemfanya kuwa na wachezaji tofauti hasa katika maeneo ya ushambuliaji wenye uwezo wa kutengeneza nafasi na kufunga. Ubora ambao Simba wameonesha eneo la ushambuliaji kuanzia eneo la kiungo mchezeshaji hadi pembeni kwa mawinga, ni wazi kwamba kutakuwa na vita dhidi ya ukuta wa Yanga ambao umeboreshwa kwa kusajiliwa kwa Chadrack Boka upande wa beki ya kushoto. Katika namna ambavyo Fadlu ameonekana kukisuka kikosi chake kuwa na staili tofauti za kushambulia, mfano mzuri ni namna walivyocheza katika mchezo wa Simba Day dhidi ya APR ndani ya dakika 45 ya kipindi cha kwanza. Mutale na Awesu walikuwa wakiongeza idadi ya viungo washambuliaji, walisogea eneo la wapinzani kwa kuingia ndani, huku Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala ndio walikuwa huru zaidi kushambulia maeneo ya pembeni. Ukuta wa Yanga ambao unaongozwa na kipa Djigui Diarra umeruhusu mabao matatu katika michezo minne iliyocheza ya kirafiki, mawili dhidi ya FC Augsburg ya Ligi Kuu Ujerumani Bundesliga na moja dhidi ya Red Arrows FC. Udhaifu ambao Yanga umeonekana kuwa nao katika ukuta wake ni kuruhusu bao la kichwa dhidi ya Red Arrows. Huo ni ugonjwa ambao wamekuwa nao tangu msimu uliopita, huku mabao dhidi ya Augsburg ikiwa ni uzembe wa kushindwa kwa mabeki wake kukaa katika maeneo sahihi kiasi cha kuacha mianya wazi. Ni dhahiri kuwa eneo la Simba la ushambuliaji litakuwa na mawinga Joshua Mutale, Awesu Awesu, viungo vya kati ni Deborah Fernandez, Jean Charles Ahoua na huku Steven Mukwala akisimama kama mshambuliaji wa mwisho. Hii ni vita nyingine kali kati ya safu ya ushambuliaji wa Yanga yenye mfungaji bora wa Ligi Kuu Bara msimu uliopita Stephane Aziz Ki dhidi ya ukuta wa Simba wenye maboresho mawili yaliyofanywa katika dirisha hili la usajili, kipa kutoka Horoya ya Guinea Moussa Camara na beki wa kati Chamou Karaboue. Ni wazi kuwa ukuta wa Simba ambao umeruhusu mabao mawili katika michezo yake ya kirafiki utakuwa na kazi kubwa ya kufanya kutokana na Yanga kuimarisha eneo lake la ushambuliaji kwa kuongeza kundini Duke Abuya, Prince Dube, Jean Baleke na Clatous Chota Chama ambaye anajitafuta mpaka sasa. Abuya na Dube wanaonekana tayari kuwaka na wanaweza kuiweka Simba katika wakati mgumu kutokana na kile walichokifanya katika michezo ya kirafiki kwa kushirikiana na Aziz Ki, Maxi Nzengeli, Pacome Zouzoua na Clement Mzize. Safu ya ushambuliaji ya Yanga ilishtua Afrika Kusini kwa kuitandika Kaizer Chiefs mabao 4-0 kwenye michuano ya Toyota, Aziz Ki akifunga mara mbili, Dube na Mzize kila mmoja alicheka na wavu mara moja. Namna ambavyo Yanga imekuwa ikisaka matokeo imekuwa haitabiriki. Hii inaweza kushambulia kupitia maeneo yake ya pembeni na hata maeneo ya kati ambako amekuwa akicheza Aziz Ki pamoja na mwingine Mudathir Yahya. Hivyo inaonekana safu yake ya ushambuliaji siku hii ya leo itakuwa na mawinga Max Nzengeli, Prince Dube, viungo vya kati ambavyo ni Duke Abuya, Aziz Ki, huku mshambuliaji wa kati akiwa ni Clement Mzize. Lakini pia tumepata nafasi ya kuongea na wadau mbalimbali ikiwemo nyota wa zamani wa Yanga Sekilojo Chambua ambaye anaamini kuwa mechi nzuri ambayo itaamuliwa na ubora wa safu kali zaidi ya ushambuliaji kutokana na timu zote mbili kufanya usajili ambao unaonekana kuwa na tija. Muda mwingine ni ngumu sana kuongelea dabi kwa sababu kile ambacho kipo vichwani mwetu huwa tofauti, lakini naona itakuwa mechi nzuri na ya kuvutia. Yanga na Simba zote zimekuwa na wakati mzuri katika maandalizi yao. Hayo aliyasema nyota wa zamani wa Yanga Sekilojo Chambua. Lakini pia kwa upande wake nyota wa zamani wa Simba Zamoyoni Mogela, yeye alisema kwamba hii ni mechi ambayo itatoa picha ya kile ambacho wamekifanya kwenye maandalizi yao binafsi, na yeye anaamini kuwa itakuwa mechi nzuri ambayo itakuwa ni ngumu sana kuitabiri. Mimi ni Bosco Melody, hii ni Ruseco TV. Usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio ndani na nje ya Tanzania.